Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba utaratibu wa kuleta miswada bungeni uko wa namna mbili. Unaweza ukaleta mswada na mbunge binafsi akiwa na hoja yake, lakini mara nyingi pia ni serikali. Sasa mswada huu, miswada mitatu ambayo inajadiliwa hapa bungeni imeletwa na serikali yenyewe. Maana yake ni jambo la serikali na mwenye serikali ni Mama Samia. Maana yake baada ya kuangalia utaratibu wa nchi, hoja za wadau wa demokrasia, ustawi wa kijamii na kiuchumi, ameamua kwa hiari yake kwamba kuwa na mjadala wa kubadilisha baadhi ya maeneo muhimu katika sheria mbalimbali za hasa ambazo zinahusiana na uchaguzi. Kwa hiyo tunamshukuru kwa mtazamo huu. Lakini la pili, Watanzania wamepata fursa ya kutoa maoni. Sasa yale ambayo yamependekezwa tunaunga mkono, safari ni hatua. Wameanza kuleta namna hiyo, na baada ya sheria kuwa imepitishwa, kwa kawaida itaenda kwa practice kutumika huko mtaani, ile ya vyama vya siasa, vyama vya kutumia, lakini pia ile tume ya uchaguzi, lakini pia sheria ya uchaguzi wa rais, mbunge na diwani. Sasa kama kutakuwa na mapungufu mengine yamejitokeza katika utekelezaji wake, utaratibu ni huo tu. Wakati mwingine yatakuja mabadiliko, tutafanya mabadiliko ili tuende. Lakini jambo muhimu ni kwamba angalau kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru, rais mwenyewe kwa utashi wake ameamua kwamba baadhi ya maeneo muhimu katika sheria za uchaguzi yatazamwe na kubadilishwa. Hili ni jambo kubwa sana ambalo mheshimiwa Rais amelifanya.